Rekodi wazee. Basi mheshimiwa, ndugu yangu amesindikiza Kongoni na senti 1,000 ya Harambee. Sasa Nyanza, Western and Rift Valley katika Baraza Kuu la Ushirikiano na Regional Coordinator Nyanza, kwa sababu Harambee kwa alipata taarifa kuchelewa, Regional Coordinator wa Eastern, wa Coast na North Eastern watamwangalia baadaye, lakini kwa saa hizi alisema shemeji amekuwa amwache peke yake. Tangaza habari ya shemeji.
Mashemeji wanalindana, si ndio? Na usipolinda shemeji hauna bahati. Kwa hivyo Regional Coordinator wa Western Supreme Council of Kenya Muslim Alhaji Abdi Wafula ametuma shilingi 5,000. Takbir!
Nani ambaye anasaidia kusindikiza regional coordinator?
Hizi hapa 5,000 za Alhaji Abdi Wafula, Regional Coordinator.
Na mimi namsindikiza regional coordinator.
Mimi pia namsindikiza Regional Coordinator jirani yangu
Sema shemeji.
100. Kwa watu wa Western tunataka msindikize Regional Coordinator wa Western
Alhaji Wafula.
Alhaji Abdi Wafula. Zimeisha mapema. Na bado.
Ah, shukran, jazakallahu khair. Haya, kaa hapo isihesabike. Kuna yeyote yule ambaye amebaki? Kuna yeyote amebaki? Kama hapo awajibike. Ya kiyama, wakati Malakul Maut atakapotoa watu roho, ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna yeyote aliyebaki? Nitakumbuka mashariki na magharibi. Kwa hivyo haujaingia hapo, lakini narudi kwa ndugu yangu kisha akuachie mimi.
Salamu alaikum. Mmesikia hizo habari? Hizo ni fumbo ambayo nalifumbika, sababu nimekuwa nikiitisha hapa. Sasa anatoa mfano ambao ni mfano hai. Unajua Malakul Maut alizunguka Alhaji Sheikh wangu anasema kuna matilio pia atataja hapa matilio. Alipozunguka baada ya kutoa watu wote roho, alafu Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza nani kabakia? Malakul Maut anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia nimezunguka kote, hakuna aliyebakia. Amejisahau. Alifanya nini?
Alijisahau kwamba yeye ndiye amebakia peke yake, amekabidhi roho zote zimeenda mpaka ya habibi mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwamuru akamwambia, ya malakul maut mut, wewe malaika mauti wewe peana nini? Wewe aliyemtoa roho ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ya malakul maut mut, na akakufa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, limanil mulku yawm, nani mfalme wa leo? Akakosekana pia mtu wa kujibu, ikabidi Mwenyezi Mungu ajijibu mwenyewe, lillahi wahidil qahhar. Sasa mgeni rasmi amenitia katika mtihani. Mimi nimekuwa nikizunguka nikiitisha hela na nikajisahau kwamba na mimi pia nitatajwa. Sasa ndio wakati wa aibu, wakati wa sasa. Mimi nataka kuaibika. Je, mko tayari kuninusuru? Mko tayari kuninusuru? Jamani, mko tayari? Naona sasa mimi natoa cheki. Nisaidie kutoa, maanake ni kubwa, ni kubwa sana. Nisaidie kupasua wewe mwenyewe kukata hii cheki. Kata mwenyewe, bismillah. Ni ya kesho. Ni current check ya kesho. Sasa
Mimi nimesindikiza.
Mimi nataka nisindikizwe na 1000 kwenda juu. Si ninaomba, si kuomba tu. Kuomba, ukiomba umepewa. Ukiomba ni haki, lakini umepewa. Haujapewa mpaka upewe ndio umepata. Sasa mimi naomba. Basi. Sasa hata mimi nikachukue mwenyewe, naomba utanipigia. Haya, naomba jamani, naomba. Mimi? Nimesahau jina langu. Haya. Naomba kusindikizwa, naomba kusindikizwa jamani. Naomba sasa peleka hapo kwa shaka nisindikizwe. Yaani nakuona. Ukitaka kunisindikiza utakutaja. Peleka kila mtu anisindikize.
Barakallahu fik.
Maana ifika gharama 5,000. Ukitaka kunisindikiza wewe.
Barakallahu fik. Barakallahu fik. Jazakumullahu khair. Jazakallahu khair. Barakallahu fik.
Aisha wewe usisahau. Nilikuwa nataka nikutaje.
Barakallahu fik.
Jamani, mtu ambaye anisindikiza mimi nakutaja jina lako kwa microphone nimetoka kwa niaba ya guest. Hizo pesa nataka pesa ziwe nyingi. Cheki. Cheki iko hata huko na cheki iko. Mpo. Mashaallah, mashaallah. Wakina mama nakuja sitasahau. Nakuja. Nakuja. Nakuja, nakuja. Wewe kwenye tuko. Wale ndio tumeng'ang'ania hapo.
Mababa watoe na wanatoa.
Na wametoa alhamdulillah, wametoa.
Wametoa.
Wametoa tena huko shekhe. Na tena wakina mama. Nataka kila mama simame tafadhali, hata kama ni shilingi 10 nisindikize. Nimeomba tafadhali. Yaani msimame tu nyote tu tafadhali. Aya.
My sister, dada yangu.
Ya kunisindikiza, hiyo ni ya kusindikiza shilingi safi. Ndio. Tafadhali kina mama, tunaomba, naomba hata lift tutaomba fare ikiisha, tuomba lift. Tuomba lift fare ikiisha. Twende twende. Kuja pita huko kutoka nisindikizwe. Sijamuona huyu, sijamuona huyu. Twende huko, twende huko shekhe. Ameweka, ameweka, ameweka. Nataka hela. Al-Ikhlas. Naomba tu angalau nijenge. Nijenge. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Weka, weka, weka. Safi. Safi. Hii hapa. Sasa. Wabeba ametoa. Ametoa.
Alhamdulillah, mimi nimeshukuru sana kwa sababu nimesindikizwa ya kutosha, na alhamdulillah, na mambo yatakuwa mengi. Naomba tu nirudishe microphone kwa mheshimiwa.
Asante sana ndugu yangu. Sheikh Swale yuko wapi? Sheikh Swale unaandaa kitu?
Sasa ni habari kubwa, habari kubwa, habari.
Ile au habari
Nilikuwa naomba
kwa hisani zenu niliomba mapema, najua mmefinyana.
na wamama walisema vizuri, wanangojea.
Asante.
Mimi namuomba mgeni rasmi akae na hicho kibunda asikitaje kwanza, na tafadhali ninaomba wale ambao kwamba tunaweza kusindikiza tukae tayari kusindikiza hii pesa za mgeni rasmi shilingi 1000, tunaanza na 1000, wala kuna 1000 ya kusindikiza 1000. Jamani, hizo hela lazima zikae. Maana yake mimi naomba pesa za kusindikiza hizi zisikuwe chini ya 10,000, kwa sababu 50,000 makubwa tulisindikiza na 1000 au mmesahau? Sasa angalau nilikuwa nataka kusema 20,000, lakini naona tumelemewa. 10,000 hii itaifuata mpaka itoke. Hii mimi nitaifuata mpaka itoke. Ladies first, sawa. Lakini sasa wakitoa tutahesabu zile watakazotoa, sitatoa mara mbili yake. Tumekubaliana? Zile pesa wamama watatoa tutazihesabu, alafu sisi wanaume tutoe mara mbili yake kama wanaume, kama madume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Wacha napatia kisa, wacha napatia kisa cha kufurahisha. Kuna wakati mmoja cha mgeni rasmi unaniruhusu nitoe kisa hiki? Sawa. Kuna wakati mmoja unajua, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume sisi tuko juu ya wakina mama. Kwa sababu gani? Bima fadala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu sisi hata hivyo wametoka migongo yetu, si ndio? Kwa hivyo kila kitu tumewazidi. Sasa kuna duka ya muuza marashi, kuna muuza marashi alikuwa anauza marashi. Katika duka yake pale juu ameandika arrijalu qaulu rijal qaulun adhim. Sio mnanipata? Yaani alikuwa anamaanisha hivi, wanaume wako juu. Aliandika katika ile duka yake. Inna kaida kunna adhim, inna kaida kunna, ina maana kaidi nini? Kaidu nisa kaidun adhim, kaidu nisa kaidun adhim. Huyu mwanaume kwa duka yake akaandika kaidu rijal kaidun adhim. Kweli inaingia kweli? Ati vitimbi vya wanaume ni vikubwa kushinda vya wanawake. Basi yule mwanaume akaingia mwanadada pale, mtanashati ambaye kwamba yuko sawa, karembo, amekuja kununua marashi, mwanaume alikuwa anauza marashi. Aliangalia kwa ile duka pale inaandikwa kaidu rijal kaidu adhim, akasema hiyo haiwezekani. Akaingia ndani, akamuuliza yule muuza marashi, akamwambia kuna marashi yale expensive kushinda marashi yote. Akamwambia ndio, iko hapa. Yako wapi? Ndio hapa. Akaambia, akashika ile marashi akasema haya ndio ile expensive kushinda marashi yote. Hii peke yake ama kuna nyingine zaidi yake? Akasema hii ni juu kabisa. Mwenye kununua hii hapana mchezo. Basi akamuuliza shilingi ngapi? Akamlipa. Baada ya kumlipa yule mwanadada akachukua yale marashi akapiga kwa viatu vyake shwa shwa kwa viatu, akapiga ile chupa nzima ya marashi expensive kwa duka hiyo, akapiga kwa miguu yake mpaka ikaisha. Sasa huyo mwanamume muone kama ameona ajabu. Ninyi akina mama muone ajabu. Mnakubali vitimbi ni vya wanaume ama vya wanawake? Sasa alivyo mwanaume alibadilisha kaidu rijali kaidu na adhim. Yule mwanaume akakaa Akaangalia, akameka du. Akarudi akasema kaidu nisa kaidu adhim. Kaenda akaleta mpiga rangi, akafuta ile, akaweka kwamba kaidu nisa kaidu adhim.
Kaidun adhim.
Inna kaida kunna adhim, vitu vyenu ni vikubwa. Lakini sasa umesikia wamesema wao wanatoa na ile pesa watatoa, sisi tutatoa mara mbili yao, kwa sababu sisi na rijali qawwamuna ala nisa. Haya, mkitoa 5 sisi tutatoa 10,000, mkitoa 1,000 tutatoa 2,000. Sisi tunaamini hapa tutapelekana polisi leo.
Ndio.
Haya, haya, tunataka mtoe marufuku kubwa ndio watu washinde. Ndio hiyo tu zimeanza kuanguka hapa, sio mchezo. Hey, wanaume mkae tayari hapa leo tunapelekwa polisi. Mgeni rasmi. Haya, nangoja hata M-Pesa iko. Safi. Kwa hiyo tunapo kupiga times 2, mkitoka kidogo tutaumia. Hapa ni hapa. Okay. Mimi nakuja. Ni yeye ndio mgeni rasmi, anataka kutoa rundu ya pesa. Hapa tumemaliza. Okay. Watu. Msione aibu kutoa. Ndio. Ndio, hata kama ni kidogo. Haya, nimejua. Msitangaze. Sasa nyinyi ndio mnataka kuleta. Mnataka kuleta. Sasa. Nyinyi mtu. Oh, nyinyi watu kuhesabu. Tayari imetangazwa. Tayari imetangazwa. Haya. Hizi pesa zinakuja kwa mmoja. Ngoja tu. Haya. Nataka Alhaji ongoza utangaze. Nataka zitangazwe. Si kwa hesabu zitangazwe tuwe times 2. Leo ongoza, leo utajua maharagwe ni bora.
Ni sawa, ni sawa.
Hesabu hizi pesa tunataka kutoa times 2. Tumeagree. Times 2. Wakina mama waweza kutuzidi. Hata kama tunaagiza reinforcement.
Utabaria
Reinforcement tutaagiza kutoka nyumbani.
kutoka Yugi.
Wewe. Yeah.
Lo.
Wewe unaona tu hapo.
Hamtaweza, hii wanawake wanaume hamtaweza.
Wewe unatutishia nini wewe?
Wewe utaweza kweli?
Usitutishie, tuko sawa.
Pesa iko hapa mingi.
Angalia sura za wanaume zimejaa pale. Sura ya wanaume hapa ni pesa tu. Tuko na engineer hapa akiweka 1000 amepunguza.
Hii ni pesa.
Tuko na mashehe hapa 1000 1000 hapa. Hapa mimi nakwambia hapa tunasindikiza guest of honor.
8 9.
Ndio.
Niko na hapa na shilingi 2900.
Times 2.
Times 2 itakuwa ngapi?
6000 round figure. 6 6,000 round figure. 6,000.
Wakina mama shilingi 2900.
Round figure 3,000. Kwa hiyo mara mbili yake ni elfu ngapi? 6,000. Haya.
Hiyo badi turudishe bandini.
Haya. Haya, isitanganyike. Kuna mama na wangalia leo angalia leo naenda kupata aibu. Aibu. Jamani, kila mmoja weka mbili ya mwisho, weka tu mkono tu hapo mfuko. Bismillah, tafadhali. Naam, naam, naam. Hapa ni 1,500 kwenda juu. Na baada ya hapo mngoje pingu iko hapa. Pingu iko karibu. Na mimi niko hapa kwa sababu nataka tunaomba pesa kubwa kubwa. Engineer, usi. Wewe tia tu mkono mfukoni engineer. Engineer, tafadhali nakuomba kwa heshima. Mashaallah. Ala la la la, takbiri yote zako zenu. Ndio. Mashaallah, takbir. Mashaallah. Mashaallah. Safi. Mimi hapa sio hii sindikiza hii kila mtu. Kila mtu pengine kwa mkono wako kwa mfuko. Weka. Wewe ulihesabu hizi pesa.
Bado itahesabu.
Hesabu. Chukua change hata kama ni change iko.
Wewe usinieleze kitu sasa, nataka hela. Haya, sawa, haya. Leta hiyo noti, leta hiyo noti. Leta hiyo noti. Wewe usiniangushe. Angalia, pia tutachanga, pia tutachanga. Tutachanga, don't worry. Tutachanga, tutachanga. Mimi niko hapa kwa sababu yenu. Weka hapa hata kama ni ngapi, tutahesabu, inahesabiwa hata shilingi ngapi inahesabiwa. Inahesabiwa. Sasa hii mambo gani sasa? Sasa tunaenda kubadilisha basi. Anisau kawamuna ikishinda lazima tuwapatie. Si mtu akitoa kitendawili tega akinatia kishinda na peana nini? Mji sio? Itabidi tuwapatie. Na hapana natembea, sijachoka, niko ndani. Inshallah. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Hapana. Jina letu libadilishe. Anisau kawamuna ala rijal. Haitawezekana, lazima tufanye kitu. Nije huko. Huyu amebeba pesa, hatuwezi kwenda kwake huko. Wewe hesabu hizi pesa.
Hii pesa siwezi hesabu.
Malakul maut. Hapana. Mama Asha Masudi ametuma 500. Hiyo ni ya si ya kusindikiza. Ya kusindikiza itaingia huko na Yesu kwa jahazi. Huko kubaya.
Hapo iko bado bwana. Itabidi muingie kwa mfuko. Muingize kwa mfuko sasa.
Mimi siwezi kubali wanaume ya Kiislamu irudi chini. Sasa nataka mnipatie kazi kuwa ngumu. Hiyo pesa to haipo. Haipo. Mimi ndio mkataba siwezi tangaza mwenyewe akose mwenyewe anatangaza. Haipo.
Sawa.
Kusanya mzee.
Hii ni kidogo, nitatangaza kweli.
Utangaze tu maana sasa wewe umerudisha pesa nyingine kwa mfuko na umetoa.
Hii sasa nitatangaza kweli.
Wewe umetoa tu.
Hii siwezi tangaza.
Sasa huyu jamaa ngoja ngoja ngoja, hakuna kushinda hiyo.
Hii pesa kidogo, akina mama wameshinda.
Akina mama hawajashinda. Huyu Ogosa ni chairman wa Al-Huda Mosque, ni chairman wa Kisii, na yeye pia bado ni kiongozi mtegemewa sana Kendu Bay, pahali ambapo kwamba Uislamu ulianzia.
Boss.
Kwa namna nyingine tunasema Kendu ni sawasawa na Kaaba ndogo kwetu hapa. Nafikiri mmeelewa hapo, sio? Sasa huyu sasa zile pesa kwanza, mimi nikuombe zile pesa umerudisha kwa sababu watu wameziona zitoke hivi. Siwezi kubali hizo pesa. Hizo pesa weka hapo.
Iko kwa simu, iko kwa simu.
Hiyo kwa simu.
Iko kwa simu, iko kwa simu.
Weka hapo. 400. Wewe tangaza hiyo ni ngapi?
Iko kwa simu. Hii sasa 2,050.
2000 na
50.
sasa imebakia pesa ngapi kufika 6,000?
2,050.
4,000. Ehe. Sasa wewe ongeza ile 400 ulirudisha mfukoni.
Hapa.
Unaongeza. Wewe hatukufanyii. Mimi nataka kujiokoe, jina langu sifanyaje? Sasa wewe ongeza hiyo 400 na pesa ya juu mimi nitatoka, wanawake wabakie na sifa yao na sisi tubakie na sifa yetu.
Haya.
Sawa, kwa sababu mimi kutoa roho.
Hii ni ngapi? Hii ni ngapi?
2, 3, 4, yote
Hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Ile nimetoa yote. Haya, sawa, nimetoa yote.
sasa sema ni ngapi?
2,450.
2,450. Ina maana hiyo pesa imebakia ngapi? 3,300, 550.
Mimi naandika cheki ya hiyo pesa, lakini tulipiga target ya elfu ngapi? Tulipiga target ya 10,000 kusindikiza hizo pesa. Sio tulisema hivyo? Kwa sababu tulihesabu 6,000 plus 2,900 imekuwa ngapi? 8,900. Imebakia shilingi ngapi? 1,000 na sasa hizi pesa zile 2,900 plus hizi pesa jumulisha, useme imebakia pesa ngapi? Tuandike cheki tufike 10,000, tumwambie mgeni rasmi hata atoe pesa. Tumsindikiza mgeni rasmi elfu ngapi? 10. Arrijalu qawwamuna ala nisaa. Kama mna uwezo wekeni chini, mkiweka na mimi naweka kama mna uwezo. Haya, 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 iko kazi hapa, iko kazi, iko kazi. Ametopa. Haya, na mimi natopa, na mimi natopa. Ukitopa mimi natopa. Wazi. Sasa hivi nataka kuwajenga, yaani muonekane nyinyi watu wa juu. Haya, haya, hizo top up, top up. Top up. Leo pesa zitajaa hapa. Sheikh Saleh wapi? Hapo wakina mama hapo, mimi nimewavulia kofia. Hiyo ni top up. Wametoka. Hii pesa ni deni kwangu. Na mimi nitaibadilisha top up na vile nipeleka kwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi, hizi top up zote wote. Mgeni rasmi atatoka mara mbili. La, msikie maneno takbir. Takbir. Wa minan nasi rijalu, ndani ya wanaume kuna wanaume.
Allahu Akbar.
Umesikia mgeni rasmi ambaye amesema yeye atatopa hapo hizi pesa za kusindikiza na kina mama za pili. Hebu mfanyeni kazi yake nzito. Wakina mama kuna hapa 1,100 pesa kidogo kwa mzee huyu. Hebu mpatie mtihani kidogo. Atopa pesa ya mahari. Ndio, tunataka atopa pesa. Mashallah, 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 mashallah. Sheikh anakutengenezea sarakasi hapa. Ndio. Mwingine basi. Sheikh Juma, Sheikh Wagosa, hesabu hizi pesa zangu mimi na pesa zangu different ni ngapi? 5,000. Taandika cheki ya 5,000. Pigeni takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hesabu hizi za mgeni rasmi anaenda kutopa kwa yeye. Anaenda kuweka sahi times 2 ya wakina ya kina mama ile ni times 2. Wamepatia nini? Hata biscuit wanataka kuleta. 1750. Takbir kwa mama times 2. Inakuwa ngapi? 1750 times 2. Mgeni rasmi. Beba hiyo. Naomba hiyo kwanza. 3,000. Umesema ngapi? 3,500. Takbir! Takbir!
Allah.
Yaani hizo ni pesa za kuzidi, yaani bado hajatoa pesa, yaani pesa bado. Hiyo ni homework, hiyo ni homework. Mgeni rasmi, I salute you. Welcome.
Thank you. Pesa kina mama kwa bill.
Ndio. Habari ndio hiyo.
Maanake pesa ni otas. Siku hizi zinatembea na